Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzonaEtii, ni kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo niko kwenye street za Kenya Light, ni maeneo ya Mwihoko. Tegea ulipo usikie ni yapi yako katika maeneo haya katika street za Kenya Light.
Naitwa Donga ama Kukurieng.
Bro.
Mi naitwa Mali ama kama watu wanijua kama
Kama. So kuna Kama na Donga ni watu wangu wa power katika hii street ya Kenya Light. Nitakuwa nasema nao. Mwanzo kabisa Donga, karibu sana kwenye GumzonaEtii.
Asanti sana.
Ya, nimepata hapa mnafanya fanya usanii hapa mnachora. So hii kazi mnafanya partnership ama inakuwa?
Ni partnership sisi wawili. Kuna part zenye ana work anawakia, alafu saa mi kuna part yenye nakuja kumalizia. Saa tuna work wawili.
Na ni kazi poa sana. So huyu ni client amewapatia hii kazi tayari ama unafanya hivyo ndio ujimarket?
Ni client fulani amenipea kazi, hata alikuwa beshte ya huyu. Saa huyu ni yeye anamjua poa. Saa yeye aliongea na huyu wakajadiliana, tukakuja ndo tumeanza mali. Yeye alianza, mi nikaendelea. Sasa ndo nakuja kuguzia some touch nijue kanda maliza juu hii Tuesday lazima apate.
Nimepata kama Donga ndo unafanya fanya touch. So kazi yako kama ni gani kwa hii?
Okay, kazi yangu sinua kama hiyo frame, kutengeneza kila kitu, kuongea na client na sana sana mambo na marketing. So unajua hata ndio nimemwambia badala ya kae kwa nyumba tukichora, wacha tuje huku nje, unaona? Si lazima uwe na duka kubwa ati ndio uweke bia ndio kazi yako ijulikane. So nikamwambia acha tukuje leo open air tujaribu tuone juu kazi ita attract clients.
Yeah.
Na ndio maana tuko hapa sasa.
Hapo sawa. Watu wa Mwihoko inafurahisha sana. Huyu ni Donga na kama wanachapa kazi nzuri sana mazee. Ukipita pita hapa watembelee. I think kuna contact, si ndio? Ama wanakupataje?
Wanaweza nipata at Donga. Pale anaweza nipata, na pia kuna yenye tumeungana na kama anaweza kuambia.
Wacha sikia kama
Mi bado peda hatujaitengeneza bado, but very soon tutaitengeneza na tutacommunicate na nyinyi. But for now labda utupate na namba ya simu.
Hapo sawa. Donga, unaambiaje mavijana wa Mwihoko wenye tu wamezembea wanasema hakuna job?
Mi nawaambia ile kitu wanapenda kufanya, kenye unapenda kufanya, jua venye uta take kama ni tools chukua, alafu uanze kufanya. Like mi napenda art sana, napenda like kuona picha za nature, na pia niko na hiyo passion napata. Tuliungana hapa na kama tukaongea naye akaniambia kuna venye yeye ako na connection zake, tukaunganisha, na nikiwa peke yangu najua ilikuwa ni ngoli, lakini kuungana inaleta nini change, ni nguvu mpya. Inaleta nguvu mpya.
Hapo sawa. Sasa wacha tusikie swali ya kwenye street zetu ni gani siku ya leo. Swali la kwanza kabisa, kama kati ya kipara na mvi gani unaweza taka ikuje mapema?
Tuseme afadhali mvi, lakini kipara kipara hapana. Mvi at least unajua ikikuja pia bado ni sign ya kuoneshana, ni wisdom pia bado unaona. Lakini kipara jo sisi wote tunaweza tokea poa nayo.
Donga, unasemaje kati ya mvi ama kipara?
Mi naona tukiwa dogo tulikuwa tunanyolewa vipara, unaona? Sasa hivi venye si ni wakubwa, situfunge hizo rocks, tuoneshe sasa mvi ikikuwa hata kukue ni rocks haina ile, juu kipara tulinyoa tukiwa wadogo, tumeishi kunyoa.
Hapo sasa tujaribu kitanza ndimi ama wanasema tongue twister moja ya mwisho tu hapa, wanasema nitasisitiza na nitasita kusitasita.
Nitasisitiza na nitasita kusitasita.
Hebu jaribu Donga.
Nitasisitiza. Nitasisitiza na nitasita kusita.
Mrembo anakuita nani?
Naitwa Ivy.
Ivy, karibu kwenye GumzonaEtii. Hivi ushawahi kuwa na ndoto ya kutisha sana na ikiwa ulipata ni ndoto gani?
Hey, nimekufa.
Eh? Alafu ikawaje?
Nikaamka asubuhi.
Sawa sawa. Kati ya kipara na mvi.
Kipara. Unajua sasa kipara at least mtu anaweza vaa kofia.
So mvi.
Ozi.
Sawa, tumalize na kakitanza ndimi moja simple sana. Nitasisitiza na nitasita kusitasita.
Nitasisitiza na nitasita ku sita.
Jaribu haraka sasa. Jaribu haraka, jaribu haraka.
Oh. Nijiume.
Hebu jaribu, huwezi jibu.
Naitwa Emmanuel.
Ehe. Sawa Emmanuel, karibu kwenye GumzonaEtii.
Swali la kwanza, kati ya kipara na mvi gani unaweza sema at least ukiwa nayo sio mbaya?
Heri mvi.
Mbona unasema hivyo?
Unajua kipara sasa itabidi uvange kofia. Vile nimevaa hii. Kila saa kila saa.
Na si ati uko na kipara.
Hii nimevaa juu ya jua. Lakini sasa ukiwa na kipara unajua sasa huwezi, lazima utoke na kofia tu ama unyolewange yote. Lakini ukiwa na mvi at least unaweza nyolewa style alafu upake dye.
Hapo sawa. Unajua type ngapi ya malaika?
Malaika. Najuanga kuna ya nywele na ile ya Mungu.
Sawa sawa bro. Alafu si tutamatisha hapa na kakitanza ndimi hivi wanasema nitasisitiza na nitasita kusita sita. Haraka tu.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Hapo sawa. Shikilia hapo kwenye GumzonaEtii. Ni Kajob ndo naona masaa ya mtura ndo imefika fika.
Sasa ni masaa ya jioni, nafaa tunawashika mtura kidogo. Anajivinjari pia. Yeah.
Sasa wako almost kukaa mama awase.
Hii ndio masaa ya wasaa wametoka kanisa, leo ni Sunday. Ikitokea sasa hivi wanapitiwa na kula mbili tatu. Yeah.
So kazi imekuwaje Yusuf?
Haya ni kujaribu. Kazi yote ni kujaribu. Yeah.
Hapo sawa kabisa Yusufu, karibu kwenye GumzonaEtii na watu wangu wa Mwihoko Kenya Light. Mazee, usipite hii base ya mtura ya Yusufu, pitia uchangamkie. Ni vile tu hata haijaiva ningeanzana nayo.
Sha hivyo
Oh, kuna Kenya nini anaweza kakata tu tukibonga bonga hapo. Hapo sawa kabisa. Ehe. Ah.
hiyo.
Hapo sawa kachumvi.
Chumbari pia.
Oh, ani.
Chumvi hapo.
Eh.
Eh, asubuhi.
Oh. Unaweza kauma pia.
Eh.
Watu wangu mtura ni tamu vibaya sana. So hapo sawa kabisa, ni tamu sana.
Vizuri sana.
So Yusufu, leo maswali yangu ni very simple sana.
Yeah.
Kati ya kipara na mvi ni gani unaweza tamani haraka?
Kipara na
Na mvi.
labda mvi.
Mbona unasema hivyo?
Sijui maana yake.
Mvi yani hii nywele ya white.
Nywele ya white.
Kati ya hiyo nywele ya white mvi yani ama kipara.
Heri kipara kuliko mvi.
Mbona unasema hivyo?
Kipara unaweza nyoa. Na ukae bado vizuri.
Apotelee. Alafu nataka tujaribu vitanza ndimi, tongue twister ile wanavyosema. Tujaribu, wanasema nitasisitiza na nitasita kusita sita. Tujaribu bro.
Ndasisitiza na ndasita kusita sita.
Hapo sawa. Wewe una malaika?
Malaika naye. Yeah.
Wako wapi?
Ako nyumbani. Oh, malaika wacha ujinga. Malaika mpenzi au malaika nywele?
Naitwa Wanjala Jasper from Bungoma.
Wanjala na wewe?
Naitwa Martin Juma kutoka Bungoma County.
Martin Juma na Wanjala, karibuni sana kwenye GumzonaEtii. Swali la kwanza, ikiwa lazima uchague moja kati ya mvi na kipara, utachagua gani?
Ningechagua mvi mimi. Yeah.
Kwa nini unachagua hiyo?
Nachagua hiyo manake nikiwa na kipara ndachomwa na jua mtu wangu. Yeah.
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli.
Na wewe Wanjala unasemaje?
Hata hiyo nitachagua hiyo movie.
Mvi.
Yeah, movie naonanga iko sawa. Yeah.
Sawa sawa. Alafu wewe una malaika?
Azi.
Hauna malaika?
Yeah.
Na wewe bro?
Ah, neza.
Hauna.
Ana.
Sawa, tujaribu tongue twister unavyoita katika Kiswahili kitanza ndimi. Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Hapo sawa kabisa, tujaribu Wanjala. Tujaribu jaribu tu bro.
Ndasisa tisa. Na.
Imelemea, usijali, next time wazee.
Mimi naitwa Jingwai ama Steve ama Kingpin.
Safi sana Kingpin, karibu kwenye GumzonaEtii, ni kile kitengo cha street zetu. Swali la kwanza kabisa, ukiambiwa uchague moja ama moja yenye at least ukiwa nayo sio mbaya, kati ya kipara ama mvi?
Kipara ama mvi? Satari mvi.
Kwa nini?
Kipara zitanimaliza nywele.
Haudai story ya kipara bro?
Hapana. Sasa kipara saa. Mimi ni mrasa alafu nipate kipara. Ai, yes ni noma.
Uko na malaika wewe?
Malaika. Mimi niko na malaika.
Iko wapi?
Malaika. Unajua malaika ni wengi.
Unajua malaika gani na gani?
Mimi. Sinajua wale malaika wa Mungu na kuna malaika wa huku sasa.
Wa huko ni gani?
Si ni hao warembo huku Kenya sasa.
Ehe. Sasa wanakuita nani?
Naitwa Celine.
Eh, uko kwenye madera dera hivi.
Ni wa Mombasani.
Uko Mombasani sio? Shukran sana. So hapa ni makazi ama shule?
Shule. Shule. Nasoma Kiriri.
Okay. Hapo sawa sana. Shukran kwa kusema na GumzonaEtii. Kati ya kipara na mvi, ungependa kuwa na gani? Angalia kamera.
Mvi.
Ehe. Mbona?
Naweza paka dai. Kipara wakati baridi baridi, ha, mimi na prefer mvi.
Sasa na kitanzandimi. Nitasisitiza na nitasita kusita sita. Kwa haraka.
Ah, rudia.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Eh, sema kwa sauti.
Mukanga wa Njuguna na jina mtaani Bonjugush. Yeah.
Kwanza, kati ya kipara ama mvi, kama lazima uchague moja.
Mi ningechagua mvi. Yeah.
Kwa nini?
Mvi zinamaanisha ile wisdom. Yeah. Na ni kumaanisha uko na ujuzi wa maisha. Yeah. Lakini kipara kila mtu hata mtoto mdogo ako naye. Eh.
Sawa sawa, tujaribu kitanzandimi moja. Wanasema nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Nitasitiza na nitasita kusita sita.
Hapo sawa kabisa, umejaribu kabisa.
Asante.
Hivi wewe una malaika?
Ndio, niko na malaika. Yeah.
Malaika wako wapi?
Wako nyumbani.
Sawa sana. Na hivi ujumbe wa mwisho labda unataka kuambiaje vijana huku mtaani maeneo ya Mwihoko?
Ujumbe wa mwisho ambao ningetaka kuambia vijana ni kwamba wakati huu tunaelekea uchaguzi. Wako na ile jukumu ya kwenda kuchagua viongozi wanaotaka. Wasije wakachagua viongozi alafu baadaye wabaki wakilalamika. Kitu muhimu kwanza ni waangalie kiongozi mwenye anaweza angalia maslahi yao kama vijana. Kuna vijana hapo ambao wako na talanta mbalimbali. Meona mwenye kuchora anachora picha mzuri kabisa. Mnaona mwingine pale base ya Mutura. Kuna viongozi ambao wanaweza wakawasaidia, lakini kuna wengine ambao wamejificha, ile tunasemanga wamewafichia white.
Naitwa Boston Manoti Samuel.
Ehe. Boston, unafanya nini? Msanii? Unakaa msanii tu.
Mimi ni photographer.
So watakupataje?
Ukisearch Splashot Photography hadi hapa nimeweka kazi hapa hivi.
Tia mvi na kipara gani unaweza enjoy ukiwa nayo?
Afadhali mvi naweza chapa dae. Lakini saa kipara sasa ni hivyo tu.
Tumalize na kakitanzandimi tu hapa kwa haraka tu. Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Ebu.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Hapo sawa. Shukrani kwa kusema na gumzo. Wazi bro.
Javan KE.
Ehe. Hii ndio mtaa.
Zi ni venye mimi na stay huku but home iko Migori County, place inaitwa Kehancha.
Hapo sawa kabisa. Karibu kwenye GumzonaEtii. Swali la kwanza, ikiwa lazima uchague moja kati ya kipara na mvi, unasemaje?
Hakuna option 3 hapo.
Hakuna.
Ati kipara mazi.
Na mvi. Gani unaweza sema ni better?
Kipara.
Mbona hivi bro?
Kipara at least ina make sense. Movie unajua like kuna venye inashusha gangster points, unaget? Haiwezi.
Twister hivi ya Kiswahili, yani kitanzandimi. Wanasema nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Nitasisitiza na nitasita kusita sita.
Yeah, hapo kwa sababu jaribu bana. Shukrani.
Mi naitwa Dhome Kahya. Hivyo tu.
Wewe ni student, unafanya nini?
Mi ni student, niko KU, nafanya economics and finance. Hiyo ndio nafanyanga manze, nijue kama maisha nitakuja kunijenga. Hivyo hivyo tu.
Kuna watu wanasemanga shule ni scam. Wewe unasemaje kuwahusu?
Mi hao watu mi sijui, lakini hivi venye inatupeleka masomo manze ni mbaya mbaya, ni ngori. Do unafanya tu unasoma na unapiga mboka huko nje. Kenye inakuja kwanza kenye nakupatia do hiyo ndio unasonga nayo.
Bana bana.
Manze si ati masomo ndio lazima itakuja kujenga pesa. Unaweza anza mboka na ijipe. Huko mbele utajua tu venye Mungu atakam. Hivyo ndivyo iko.
Hapo sawa mwanetu. Alafu kati ya kipara na mvi utaenjoy kuwa na gani?
Mimi nasema tu mvi manze. Mvi unaweza ipaka dye. Kipara huwezi. Hiyo huwezi, ili mvi tu. Manze, white si mbaya pia. Kwa nini ni rangi ya taifa.
Sawa, tunamaliza na kitanzandimi. Inasema hivi, nitasisitiza na nitasita kusitasita kwa haraka tu.
Nitasita sita. Ai manze, ingine siwezi. Nimeshika tu hiyo part.
Wazi wazi bro.